Hivi karibuni tumejionea namna ambavyo familia ya Kajala inajirudisha taratibu kabisa upande wa Wasafi. Hapa namaanisha Paula pamoja na mama yake. Wiki iliyopita tuliona namna ambavyo Paula anajitahidi sana kurudi kwa Rayvanny kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wako vizuri kabisa katika mahusiano yao ya kimapenzi, na hivi karibuni tutarajie labda kutakuwa kuna ndoa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Na mpaka sasa hivi naongea inasemekana kwamba Fahyma ana ujauzito wa Rayvanny kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo tumeziona za Fahyma zikionyesha kama tumbo lake lipo tofauti hivi, na hivyo watu wengi tukajua kwamba Rayvanny na Fahyma huenda wanatarajia mtoto wa pili. Lakini pia kuna video mbalimbali ambazo Paula amekuwa akijirekodi moja kwa moja akiimba nyimbo za Rayvanny na nini, na hii tukahisi kwamba huenda Paula amemmisi sana Rayvanny na anatamani mahusiano yao yaweze karudi, kwa sababu mpaka sasa hivi Paula aeleweki, na ambaye zaidi sasa hivi Paula inasemekana kwamba hali yake sio nzuri, anaumwa. Sasa huenda kuumwa kwake ni kummisi Rayvanny na kutaka kurudiana complete kabisa na Rayvanny waweze wakaendelea vizuri kama ilivyokuwa zamani. Lakini ndo hivyo, Rayvanny inaonekana sasa hivi hasikii chochote na haambiwi chochote, mawazo yake yote yapo kwa baby mama wake ambaye ni Fahyma. Hili ni jambo ambalo limefurahisha watu wengi sana, na watu wengi wanapenda kusikia kwamba Rayvanny na Fahyma siku moja wanafunga ndoa. Lakini ukiachana na Paula, cha kushangaza zaidi, mwanadada Kajala anaonekana bado anaanza naye kujivuta taratibu kabisa kwenye upande wa Wasafi, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana kusikia Kajala anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa yupo katika mahusiano na Harmonize. Lakini tangu Harmonize pamoja na Kajala waachane, moja kwa moja tunaona kama Kajala anaanza kujisogeza sasa taratibu kabisa kwa Diamond Platnumz na anaanza kusikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Watu wanasema Kajala taratibu sana, tulizoea wewe kuwa na Harmonize na inatosha, lakini kwa Diamond Platnumz tunaomba uje kwa step sana, kwa sababu kama unasikiliza nyimbo za msanii Diamond Platnumz ili uanze uhusiano wa taratibu kabisa na Diamond Platnumz, basi tunakuambia umechelewa. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana moja kwa moja kupitia Instagram. Mashabiki wengi wanahofu kwamba huenda Kajala ana ajenda zake tofauti kati yake pamoja na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana sasa hivi ukiona video nyingi sana ambazo Kajala anarekodi kupitia Instagram, yuko jimu na nini, kuna nyimbo mbalimbali za Diamond Platnumz anakuwa anazisikiliza, lakini mashabiki wanahisi kwamba huenda Kajala ana ajenda tofauti kabisa na msanii Diamond Platnumz, huenda anataka ajisogeze sasa upande wa Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi hatujajua vizuri ni nani hasa ambaye yupo katika mahusiano na Kajala, kwa sababu hivi karibuni kuna vitu mbalimbali ambavyo Kajala amekuwa akivifanya hadi watu wanasema da, ni kiasi gani ambacho Kajala anatumia kwa siku moja, kwa sababu ni pesa nyingi sana ambazo Kajala anakuwa na spend. Na hivi karibuni alikuwa Dubai, na kule Dubai kuishi ni expensive sana. Kuishi usiku mmoja kwenye hoteli ya kifahari kabisa si chini ya milioni 1. Sasa Kajala anaenda kule na anaishi zaidi ya wiki moja, wiki mbili, hivyo ni pesa nyingi sana ambazo anatumia, na watu wanajiuliza huenda kuna mtu ambaye yuko nyuma ya Kajala na anagharamika sana ili tu Kajala aweze kuishi vizuri. Sasa watu wengi wanajiuliza huenda ndio Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Diamond anasikilizwa sana na Kajala. Lakini pia Kajala kuna hii video ambayo imeleta maswali mengi sana. Kwanza kabisa alikuwepo gym anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, lakini baada ya hapo moja kwa moja akaenda nyumbani kwake akaanza kuonesha zawadi mbalimbali ambazo amenunuliwa kwa ajili ya Valentine, na hizo ni perfume kama ambavyo unaziona hapo, na mpaka sasa hivi tunajiuliza zimetoka wapi. Watu wanajiuliza huenda ndio zawadi ambazo anapokea kutoka kwa mpenzi wake, lakini mpenzi huyo ni nani? Tunajiuliza maswali mengi sana, lakini watu wanampa onyo kwamba akae mbali na Diamond Platnumz. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante sana.